Matthew chapter number 6 verse number 20. Nitaanza katika ule mstari wa 19, sitaenda kuanzia mstari wa 20. Nitaanzia mstari wa 19. Biblia inasema ya kwamba lay not up for yourself treasures upon the earth, where moth and rust does corrupt, and where thieves break through and steal. But lay up for yourself treasures in the heaven, where neither moth nor rust does corrupt, and where thieves do not break through to steal. For where your treasure is, there will your heart be also. Amen. Where your treasure is, there your heart will be also. Amen. Yesu alikuwa anafunza, na alipokuwa anafunza akawa ana address issue mojawapo ambayo ni ya muhimu sana, ambayo ni sensitive issue, ambayo watu wengi wamefanya kuipuuza ama wajaiona kuwa ya maana. Akawa anawaambia kwamba mbona mwajiwekea hazina katika dunia, mahala ambapo zinaliwa na nani na nani, kutu na nini ingine. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikusomee kwa Kiswahili upate kuelewa. Biblia inasema huo mstari wa 19 ya kwamba msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu huharibu, nao wevi huvunja na kuiba. Lakini jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wevi hawavunji na kuiba. Kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo moyo wako utakapokuwa. Amen. Mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo moyo wako utakapokuwa. Na Yesu katika mafundisho yake akawa anasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utafanya nini? Utazidishiwa. Unapoanza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, ina maana ya kwamba unaanza na kuwekeza katika ule ufalme wa Mungu. Amen. Ni nini ambacho kinawekezwa katika ufalme wa Mungu? Haleluya. Jambo la kwanza linalowekezwa katika ufalme wa Mungu ni maisha yetu. We give our life unto the Lord, or we surrender our life to the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. The first thing we need to offer unto the kingdom of God is our life. The first thing we need to surrender to God is our life. Praise the name of the living God. Our life. And when we have given our life unto the Lord, then surrendering the other things will not be impossible for us. It will be a simple and an easy thing for us to do. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ili ufalme wa Mungu, tuseme tunawekeza katika ufalme wa Mungu, tunaweka maisha yetu mbele za Bwana. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba kwa wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo wa kufanyika nini? Kufanyika wana katika ufalme wa Mungu. The first investment we give is our life. And this is the reason why Jesus Christ came, so that he can be able to introduce to us the kingdom, for us to understand the importance of the kingdom of God. He came so that we can be able to know much about the kingdom and invest our life in the kingdom. Praise the name of the living God. But many people have invested their lives in the wrong things. Watu wamewekeza maisha yao katika vitu ambavyo havifai. Wengine wamewekeza maisha yao katika kuabudu miungu, wamewekeza maisha yao kwa vitu tofauti tofauti. Lakini Bwana anatamani ya kwamba kitakachowekezwa cha kwanza mbele yake iwe ni uzima ama iwe ni maisha yako.
Yesu akawa anauliza, mbona mnawekeza katika dunia mahali kuna uharibifu, mahali nondo na kutu wanakuja kuharibu? Watu wengi siku ya leo maisha yao yamejaa makovu, yamejaa vidonda, yamejaa maumivu, kwa sababu waliwekeza maisha yao kwa vitu vya dunia. Walipeana maisha yao kwa wanadamu, na wanadamu wakasaliti ule uaminifu waliokuwa nao. Lakini unapowekeza maisha yako mbele za Mungu, maisha yako yako protected. Amen. Maisha yako yanakuwa protected. Katika Exodus chapter number 23 kwamba it shall be when you will serve the Lord your God, and he will take away sickness, barrenness from amongst you. And he says, and no one of you shall be barren. Amen. Na anasema ya kwamba there will be no stillbirth amongst you. Why? Because the life that we are living is not us who are living, but we have given our life to Jesus as an investment, and Jesus has taken complete control over our lives. And therefore, he has taken charge. He's the one living in us. And when he starts living in us, we stop existing and he begins to live in us. Amen. And when he has taken over our lives, he becomes our insurance. Kuna watu wanang'ang'ana because their life haina insurance. Bwana Yesu asifiwe. Insurance policy yenye walinunua ni hapa duniani, lakini insurance policy ya mbinguni wameiwacha. Amen. Watu wengi wamechukua NHIF, wengine wamechukua insurance ya kukava magari, wengine wamechukua ya motorbikes, wengine wamechukua ya vitu mbalimbali. Lakini je, umechukua insurance ya mbinguni? Kwa sababu insurance zote za dunia, they can fail you. Amen. But there is one insurance that is from heaven, the kingdom insurance that can never fail you. And that is how God says. Your future is secure. When you commit your life to the Lord, your future is secure. Amen. And our God as a business partner, yeye huwa hatrade katika losses. Bwana Yesu asifiwe. Biashara tunayofanya na Bwana ina faida. Amen. Mungu hafanyi biashara inayoleta hasara. Anafanya biashara ambayo inazalisha. Anafanya biashara ambayo inaleta ongezeko katika maisha yetu. Yesu akauliza watu, mbona mna invest katika mambo ya dunia, mahali nondo wanaharibu, mahali kutu wataharibu? Akawaambia, wekeni hazina zenu mbinguni, mahali hapawezi vunjwa, mwizi hawezi ingia huko, nondo hawawezi fika, kutu haziwezi fika. It is a safe place to invest. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa pyramid scheme, na watu wengi wakakimbia wakainvest, na ilikuja, unajua watu wa Mungu tunakuwa na wakati mgumu sana, because vitu vingi vinakuja in the name of the Lord, na vinapokuja katika jina la Bwana wengi tunakimbilia, tunasema hapo ndo pako sawa, kwa sababu vimekuja katika jina la Bwana. Lakini kumbe ni scheme ambayo shetani anaipanga kuwafyonza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And during that time watu wengi walikimbia kuinvest, kuinvest, kuinvest. At the end of the day potelea huko. But when we are investing in the kingdom of God, nothing will get lost. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ya kwamba jambo la kwanza la kuinvest, it is your life.
Usiweke maisha yako mikononi mwa adui shetani. Utaniuliza, huwa ninapeana maisha yangu kwa mikono ya adui shetani namna gani? Some people fear the devil until they give him room for the devil to manipulate their life. Bwana Yesu asifiwe. Kingdom investment is faith-based. We invest in the kingdom of the Lord by faith. We raise our level of faith in God. Tunainua kiwango cha imani katika Bwana. Tunamwamini Mungu naye anatupigania. Kuna mtu ananielewa? Tunamwamini Mungu naye anatusimamia. Tunamwamini Mungu naye anavunja mipaka za adui katika maisha yetu. There is no loss when you invest in the kingdom of God, your life. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pande ya Western kulikuwa na msemo inasemanga Mungu anasaidianga mwenye anajisaidia. Yaani watu wanaogopa kuinvest in the kingdom of God, wanasema hapana, hata pande hii ingine nitaweza peleka kujisaidia pande hii ingine. They take things, badala wapeleke the house of God, they take things outside the house of God. Wanasema twende tuone fulani. Bwana Yesu asifiwe. Invest your life in the kingdom of God. Commit your life in the kingdom of God. And when you do that, your life will be secure in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, but lay up for yourself treasures in heaven, where neither moth nor rust does corrupt. Lay your investment in the kingdom of God. Lay your investment in the Lord Jesus, who has already paid your price for you to be called a son of God. Amen. When you have laid your life in Jesus, I want to assure you, no matter what kind of a witch, whoever, haijalishi ametoka wapi, but one thing I know is that God will be able to fight for you. Yeah, insurance yake ni sure. We are sure about it. Amen. So watu wameinvest their marriages in different things. Wameinvest their lives in different things. Wameinvest their incomes in different things. But siku ya leo nataka nizungumze na wewe mpendwa. Hazina utakayoiweka ya kwanza iwe ni maisha yako mbele za Mungu. Amen. Hazina utakayowekeza ya kwanza iwe ni maisha yako. The Bible says, commit your ways unto the Lord and they shall be established. God never disappoints. You just need to commit, set up a plan, commit it unto the Lord, and it will be established. Set up a plan, commit your life unto the Lord, and that is it. Amen. And the Lord will make sure whatever you have committed to him, it will bring, atahakikisha ya kwamba kimekuzalia maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wengi wameogopa mambo ya kingdom investment, wanasema mimi nitatafuta msaada mahali pengine. Daudi akasema siku nyingine ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Lilikuwa ni swali alikuwa anajiuliza. Akasema hapana, msaada wangu watoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. That means even on the top of the mountain there is no help. Everywhere I go on the earth there is no help. Kwa hivyo hata nikiinvest katika mambo ya dunia hakuna msaada. Msaada wangu upo katika Bwana. Na hilo ni himizo katika mioyo yetu ya kwamba the right place to invest is in the kingdom of God. When we invest there, msaada wetu utatoka katika Bwana, hautatoka mahali pengine. Katika sehemu hiyo ambayo tumesoma, Yesu akawa anafundisha akawaambia, mahali hazina yako ipo, hapo ndio moyo wako upo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Wengi tunaazimia na tunatamani ya kwamba tuurithi ufalme wa mbinguni, lakini je, moyo wako uko katika ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Je, moyo wako uko katika ufalme? Moyo wako uko katika mambo ya ufalme? Kwa sababu mahali hazina yako ipo, hapo ndo mahali moyo wako unafanya nini? Umetulia. That is where your heart is. Amen. Kama umeinvest katika mambo ya dunia, moyo wako uko katika mambo ya dunia. Tunaweza imba haleluya hosana, lakini kama wewe una value mambo ya dunia kumshinda Mungu, that is where your heart is. When you die today, your heart will not see the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Hautaurithi ufalme wa Mungu if you go today. Ikiwa mawazo yako, akili zako ziko katika, umeinvest kwa mambo ya kidunia, basi the heaven doesn't recognize you. Kwa njia moja, Yesu akawa anajaribu kuwasaidia, kuambia ya kwamba they should lift up their eyes unto God. They should not see the things of the earth. Watoe macho yao na mitazamo yao katika mambo ya kidunia, lakini mtazamo wao uwe katika mambo ya Mungu. Mtazamo wao umwelekee Mungu mwenye kuziumba mbingu na nchi. Na akawa anajaribu kuwasaidia kuambia kwamba whatever they are investing on the earth, it is in vain, it will decay. But when we invest in the kingdom of God, whatever we invest in the kingdom of God will never decay. It will always remain there. It is for eternity. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you invest in the kingdom of God, it is for eternity. But whatever you invest on the kingdom of the earth, it will decay, it will rot, it will be destroyed one day. Amen. Yesu akawa anajaribu kuwasaidia wapate kuelewa ya kwamba they should invest in the kingdom. Na leo ndo kitu nimekuja kuzungumza nasi ya kwamba acha tuweke hazina yetu katika mambo ya ufalme. Mawazo yako, akili yako, mambo yako yajawe mambo ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu moyo wako kujawa vitu visivyo vya ufalme wa Mungu. Tamani moyo wako ujae mambo ya ufalme. Amen.
Chochote kile
Katika
jivunia isipokuwa neema.
First Thessalonians chapter 2, Wathesalonike wa kwanza
Nisingelipata mimi upendo kama wako.
chapter 2. As always, I'll begin from verse 18. Wherefore we would have some unto you, even I, Paul, once and again, but Satan hindered us. Verse 19. For what is our hope, or joy, or crown of rejoicing? Are not even you in the presence of our Lord Jesus Christ at his coming? For you are our glory and joy. Paulo anazungumza kuhusu ufalme wa mbinguni na anasema ya kwamba kunalo hilo tumaini, kunayo hiyo furaha, kunayo hiyo crown ya kufurahia katika uwepo wa Bwana. Amen. Kuna crown ambayo ni ya furaha katika uwepo wa Bwana. As we invest in the kingdom of God, it is not in vain. Paulo anazungumzia kuhusu faida hizo zilizoko katika hiyo investment ambayo inafanyika katika ufalme wa mbinguni. Amen. Itasoma Kiswahili chasema, wacha nianze mstari wa 17. Lakini ndugu zetu, tulipotenganishwa nanyi kwa kitambo kidogo, ingawa kutengana huko kulikuwa kwa mwili tu, si kwa moyo, tulizidi kuwa na shauku kubwa kuwaona uso kwa uso.
Maana tulitaka kuja kwenu, hasa mimi Paulo nilitaka kuja tena na tena, lakini shetani akanizuia. Kwa maana tumaini letu ni nini? Au furaha yetu au taji yetu ya kujisifu mbele ya Bwana Yesu Kristo wakati wa kuja kwake? Je, si ni ninyi? Naam, ninyi ndio fahari yetu na furaha yetu. Haleluya. Anazungumza, anasema tumaini letu ni nini? Fahari yetu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Je, furaha yako ni kuinvest katika vitu vya dunia ukuje ukose tumaini la siku ya baadaye? Furaha yako ni kuweka hazina yako katika ufalme huu wa kidunia kisha umkose Mungu? Furaha yako ni nini? Manake every investment we are doing is for eternity. Hallelujah. Anything you do about the kingdom of God, it is for eternity. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndo jambo Yesu alikuwa anawaambia waache kuweka investments zao kwa mambo ambayo yatapitwa na wakati, kwa mambo ambayo yatakwisha. Wengi wanajisumbua leo hii, wanahangaika, lakini wameweka matumaini yao mahali ambapo hayawezi kuwa. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari ni wa 19. Nitaanza katika mstari wa 17 ili ipate kueleweka. Waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya hakika, bali waweke tumaini lao katika Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Ni Paulo anazungumza na Timothy, anamwambia kwamba wahimize wale walio na mali, wahimize wale matajiri, wahimize wale watu ambao wanaonekaniwa wana vitu, ya kwamba wasijivune kwa sababu wana vitu vingi, lakini wanahimizwa ya kwamba tumaini lao waliweke katika Bwana, waliweke katika Mungu ambaye hupeana hivyo vitu. That means they should lift their focus from what they have to the one who is giving them what they have. Na Wakristo wengi tumeweka tumaini letu, tumeweka hazina zetu kwa vitu ambavyo tumeweke ama tumepewa. Ni Mungu ametupea. Bwana asifiwe. Lakini tumeinvest maisha yetu ndani ya hivyo vitu ambavyo Mungu ametupea, tukasahau Mungu mwenye kutupa vile vitu tulivyo navyo. Na ndo sababu inafika mahali ambapo whatever we have kikiharibika, basi unakuwa frustrated kwa sababu unahisi ya kwamba ndo mwisho wa maisha. Lakini ikiwa utaweka tumaini lako, utainvest maisha yako kwa yule mwenye kupeana vitu, utainvest tumaini lako kwa yule mwenye kukupea hivyo vitu, hata vikiondoka leo, tumaini lako bado lipo hai, kwa sababu yule mwenye kupeana bado atakupa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakaa ukiwa na uhakika ya kwamba vile vitu ulivyo navyo hata kama vimetoweka, sio mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwisho wa maisha yako. Nataka tuangalie habari ya huyu ndugu anaitwa Job, na hadithi yake ni ndefu, sitaisoma, lakini katika Ayubu sura ya kwanza na Ayubu sura ya pili tunaona jinsi shetani anavyoomba ruhusa ya kuingia katika investments za Ayubu. Ayubu alikuwa amewekeza kwa mifugo, Ayubu alikuwa amewekeza kwa vitu mbalimbali, lakini kuna kitu alikuwa amefanya. Tumaini lake aliwekeza kwa Mungu. Amen. Mwenye kumpa kila kitu alichokuwa nacho.
Maisha yake aliwekeza kwa Mungu mwenye kumpa vitu vile alivyokuwa navyo. Shetani akaja kujaribu ili aweze kuona kama atafaulu kumwondoa Ayubu karibu na nani? Na Mungu. Akaja akaondoa vitu vyote Ayubu alivyokuwa navyo ili Ayubu amwache Mungu. Lakini investment ya moyo wa Ayubu ilikuwa kwa Mungu. Amen. Na ndo sababu licha ya mapito yote aliyokuwa anapitia, yeye hakumwacha Mungu. Licha ya mambo yote alikuwa anapitia, hakuona mali ambayo inapotea, hakuona watoto wake ambao walikuwa wanapotea, hakuona wafanyakazi ambao walikuwa wametoweka. Alizidi kumwona Mungu mwenye kumpa vitu vyote, na akaweka tumaini lake kwa Mungu mwenye kumpa vitu vyote. Hata wakati mke wake anamwambia, wewe Ayubu, sasa wewe umebaki bure na mateso yamekuwa mengi, si umtukane Mungu na ufe? Akamwambia mke wake, wewe unazungumza kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu. Je, tunatarajia mema peke yake kutoka kwa Mungu? Si hata haya? Maana yake ni nini? Matarajio yake hayakuwa kwa mwanadamu. Matarajio yake na matumaini hayakukuwa kwa mali aliyokuwa nayo. Matumaini yake alikuwa ameinvest in the kingdom of God. Na ndo sababu anapoulizwa anajibu kwa akielekeza mahali imani yake ilipo. Leo hii nikitaka kujua hazina yako iko wapi, nikuje niharibu vitu vyako. Nitajua mahali moyo wako ulipo. Amen. Nitajua. Nikuje leo niseme hii TV yako ninapasua, naipiga piga, ninaipasua. Dakika inayofuata nitajua kweli moyo wako ulikuwa wapi. Bwana asifiwe. Amen. Wangapi wanaweza stahimili? Amen. Hamna mtu anaweza stahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndo akili zetu zote na kila kitu kipo. Kama ninataka kuguza moyo wako, ninaguza mali yako. Na hiyo ndo shetani alikuwa anajua. Alijua ya kwamba akiguza mali ya Ayubu atakuwa ameguza moyo wa nani? Wa Ayubu. Lakini hakuelewa kitu kimoja. Moyo wa Ayubu ulikuwa na Mungu. Hata wakati Mungu anamtuma shetani, nenda umjaribu Ayubu, alijua I am the one possessing the heart of this man. Mimi ndo nina moyo wa huyu jamaa. Hata shetani akienda hakuna kitu atafanya. Mimi nina moyo wa huyu mtu. Can God trust you? Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu anaweza kukuamini leo atume majaribu kwako na moyo wako usiondoke karibu na Mungu leo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Je, Mungu anaweza kukuamini aseme ya kwamba huyu ninajua, huyu ananiamini 100%. Enda umchukue kila kitu ako nacho, lakini tuone atazidi kuniaminia. Yesu akasema mahali ambapo hazina yako ipo, hapo ndo moyo wako ulipo. Kumbe Ayubu hakuinvest, hazina ya Ayubu haikuwa kwa ile mali, material things aliyokuwa nayo. Hazina ya Ayubu ilikuwa mbele za Bwana. Hazina ya Ayubu ilikuwa ni hofu ya Mungu. Hazina ya Ayubu ilikuwa ni kicho cha Bwana, kumwabudu Mungu na kumuishia. Hiyo ndio ilikuwa hazina ya Ayubu. Hazina yako ni ipi leo? Leo umewekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umewekeza wapi hazina yako leo mpendwa? Ni wapi leo ukiguzwa, hiyo ndio mwisho wa mambo yote? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ukiguzwa hapo panaitwanga no go zone, huko usiende. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeinvest kwa vitu mbalimbali, wengine tumeinvest kwa matabia, tabia zetu. Ukiambiwa rekebisha hii kitu, wewe sasa unakasirika, hiyo ndio umechokozwa sana, maana hiyo tabia ni hazina yako.
Rekebisha hii kitu. Umechokozwa, hayo ni kama umekanyagwa kidonda ukaambiwa wakasugua. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mwenendo, umechokozwa. Hazina yako ni tabia yako. Biblia imesema ya kwamba out of the abundance of the heart so a man speaketh. Amen. So the abundance of your heart, Bwana Yesu asifiwe, is a reflection of who you are in the real life. Amen. Kile utafanya leo huku nje, hazina ya moyo wako ikiwa imejaa maovu, tutajua. Amen. Saizi mtu atoke huko akuwekelee kofi, pa! Tutajua kile kinakaanga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia sana hazina unayowekeza. Usiwekeze hazina mbovu, na pia usiwekeze hazina mahali hapafai. Amen. Biblia inasema ya kwamba mioyo yetu ijawe neno la Bwana. Mioyo yetu ijawe neno la Mungu. Wakati una invest in the kingdom of God, now Mungu anaweka neno lake katika moyo wako. Because wakati umemtrust Mungu, naye Mungu anakutrust. When you trust God, God will trust you. Can God trust you with his word? Can your heart keep his word today and keep it alone? Moyo wako usiweke mambo mengine, uweke tu neno la Mungu. Je, inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tumekuwa tukisoma. Amen. Katika hiyo Thessalonian, no, wacha tusome kwanza hiyo Timothy. First Timothy chapter 6. Waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna wala wasiweke tumaini lao katika mali yao ambayo si ya hakika. So whatever people are trying to fight for, it's not real. Amen. Utajiri wa kweli ni ule umewekwa mbinguni, si ndio? Hivi vitu vya kawaida ambavyo tunapigania, they are not real. Amen. Bali waweke tumaini lao katika Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Waagize watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, pia wawe wakarimu na walio tayari kushiriki mali zao na wengine. As I am talking about kingdom investment, an investment can be the way you treat people. An investment can be the way you relate with one another. An investment can be your way of life. Amen. Are you portraying the kingdom behavior or are you portraying the earthly behavior? And if you are portraying the earthly behavior, let me assure you, kile ambacho unakipanda ndio unapatanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuportray a kingdom behavior, uwe na matendo mema. Biblia imesema kwamba watende mema hao walio matajiri, watende mema. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unaposikia Biblia inazungumza kuhusu matajiri, haimaanishi wale ambao wako na lot of wealth. Inamaanisha wewe uliye na neema ya Mungu juu ya maisha yako, na neema inafanya kazi juu ya maisha yako. I said the other day ya kwamba to be blessed is not to have wealth. I am blessed because I have sound health. I am blessed because I can be able to stand and nothing will stop me because I am fit and energetic.
I am strong. The Lord has renewed my strength like that one of an eagle. And so I am able to do all these things because of the blessings upon my life. Amen. Baraka ni matendo ya Mungu mema, ni rehema za Mungu zikiwa zinafanya kazi katika maisha yako. Kwa hivyo wakati ambapo Biblia inasema kwamba matajiri, listen to me, haimaanishi tu yule mtu ambaye ana mali, inamaanisha wewe ambaye Mungu amekutendea mema, nawe ukaweze kuyatenda mema katika maisha ya watu wengine, uwasaidie walio maskini. Wewe ambaye una amani leo, kuna mtu mahali hana amani, umtie moyo huyo asiye na amani, usimame pamoja naye na umsaidie mpaka afarijike. Una utajiri wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una afya nzuri. Kwa hivyo unaweza chukua nafasi ukainvest katika maombi kuombea yule mwenye hana afya nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ampe afya njema. So wakati Biblia inasema kuhusu utajiri, listen, haimaanishi only wealth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wealth is not, sio utajiri, is not blessings. Acha niseme hivyo. Mali sio baraka. Kuna watu wana mali lakini hawalali. Utasema wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Wana mali nyingi lakini usiku hawalali. Mapepo yanawahangaisha usiku mzima hadi asubuhi. Akiamka asubuhi, akitokea hivi unaona anaendesha gari lake, lakini anasinzia ndani ya lile gari kwa sababu usiku mzima hajalala. Ana mali, hana afya. Kila siku anatembea na mipira ya kumsaidia kupumua, mipira ya kukula na mipira nyingine ya kwenda haja, lakini ana mali. Sasa wewe utajiita maskini wakati wewe Bwana amekupa afya, wakati wewe Bwana amekupa utajiri wa afya. Nafikiri ninaeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu matajiri, we are not talking about wale ambao wamekusanya mali mingi, hao ndo matajiri. Hapana, wewe ni tajiri kwa sababu Bwana kuna mambo amekupa na kuna mtu mahali hana hayo mambo. Kuna afya Mungu amekupa, kuna mtu hana afya. Kuna ulinzi Mungu ameulinda juu ya jamii yako, na kuna mtu mahali jamii yake inakuwa attacked every day. Magonjwa hayaishi ndani ya ile familia. Kwa hivyo wewe una neema, simama katika pengo na ukaweze kuomba na ukaweze kumsaidia yule ambaye hiyo neema haijamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakilisha huyu mtu mbele za Mungu, na ndiposa Bwana anazungumza katika sehemu hii, waambie hao matajiri, Bwana hajakubariki na afya, utumie afya yako kupotea from the service. Are we together? Amen. Do you know that is the reason why some of us tunajipata tumerudi kuanza kusumbuka? Mungu anakupea afya nzuri, unakuwa afya, unakuwa strong, badala umtumikie Mungu, unatumia ile afya yako sasa kukaa mbali na Mungu. Lakini wakati ulipokuwa hauna hiyo afya vizuri, ulimtafuta Mungu sana. Leo hii Mungu akiwapa wengine vyakula, hata maombi hawataomba. Ni ile mtu amekula ameshiba, tumbo ikiwa imeshiba, usingizi ndio hiyo. Mguu juu ya ingine, juu ya meza, amekatia usingizi mahali pale na anaendelea mbele. Maombi hakuna. Waambie matajiri watende mema. Mema ni yapi? Kusimama katika pengo kwa ajili ya wengine. Ukiwa navyo unawasaidia. Ikiwa hauna vya kuwapa, una nafasi ya kusimama katika pengo na kuwaombea. Those who are driving today, they might be driving today, but you have more than what they have. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una zaidi ya vile walivyo navyo.
Mungu amekubariki na vitu zaidi ya vile walivyo navyo. Amen. Wakati ambapo umeomba Mungu amekubariki, ndoa yako inaendelea vizuri na amani. Kumbuka nyingine zipo hazina amani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kumbuka zipo nyingine hazina amani. Do an investment in the kingdom of God by praying for them, by sacrificing your time and standing in the gap and calling upon God on their behalf. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wananipata mahali. It is very important. Very important. Bwana tutie nguvu na atusaidie katika jina la Yesu. Tuendelee. Tumeambiwa kwamba waagize watende mema, wawe matajiri katika matendo mema. Wawe matajiri katika matendo, wawe matajiri katika matendo mema, pia wawe wakarimu na walio tayari kushiriki mali zao na wengine. Tuwe matajiri katika matendo mema na pia tuwe wakarimu na tuwe tayari kushiriki mali tulizo nazo na wengine. Do you know how poverty comes into our lives? Poverty, the other day nilikuwa nasema ya kwamba a stingy person will always invite poverty in his life. Mtu mchoyo siku zote ataalika umasikini kwa nyumba yake. Mtu mchoyo hawezi barikiwa. Amen. Mtu mchoyo siku zote umasikini inashindanga ikibisha, ndio mgeni wake. Inashinda hapo kwa mlango. Bwana asifiwe. Lakini mtu aliye mkarimu, utajiri utakuwa ukibisha milango yake, maana yeye hutoa na kile anachotoa Mungu anamrudishia. Biblia inasema do not be deceived. The measure you give, the same measure shall be given back to you, shaken together, pressed together and overflowing. Bwana asifiwe. Kile unapeana kitarudi. Ukiwa mkarimu, watu watakuwa wakarimu kwako. Ukiwa mtu mnyanyapaa, mwenye kunyanyasa wengine, unafanyanga tu vitu watu wakulipangi. Bwana asifiwe. Kwa sababu na wewe haulipi wengine. Haleluya. Nazungumza kuhusu kingdom investment. Mtu mnyanyasaji anavunanga unyanyasaji. Unanunua mahali wanakudanganya, alafu unasikia wameuzia mwingine. Kumbe wewe ni wa pili, kuna wa kwanza alinunua. Ule wa kwanza anajitokeza, saa ile umetokea, unataka kuanza project, anatokea hivi anafika. Kumbe ni kwa sababu wewe ni mnyanyasaji. Roho ya unyanyasaji iko juu yako. So inaanza kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Be a kingdom investor. Amen. Guza mtu mwambie be a kingdom investor. Sijafika mahali pa sadaka zako, nazungumza kuhusu mema ambayo tu unahitaji kwanza kuyafanyia wale watu wako karibu na wewe. Because usipowatendea watu mema, mabaya hayatatoka nyumbani mwako, yataishi pale. Hautakuwa na mtu ambaye atakuhurumia wakati wa dhiki, kwa sababu ulipanda mabaya katika maisha ya watu. Wewe ulikuwa mtu wa kuvunja watu mioyo tu. Ukisikia mtu anainuka unamkwaza, anarudi chini. Ukisikia mtu anaomba sana unasema wewe ulikuja jana, unajua kuomba, utaomba ufike wapi wewe? Hapa kila mtu anaombanga anarudingi chini. Yaani wewe watumika kama sababu ya mtu fulani kurudi chini. Nataka nikuambie, the truth is that that which you invest will come back to you. Haiendangi mbali, it will come back to you. Na inakuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema inakujanga kama imekuwa shaken, pressed together and overflowing. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani mabaya ambayo yana overflow ya wafate?
Amen. Unatamani mabaya ya kufate? Inua mkono nione. Hakuna mtu. Bwana asifiwe. Sisi sote tunataka mazuri. Na ndio sababu umeambiwa wewe uliye tajiri wa mema, tenda mema. Wewe uliye tajiri wa mema, tenda mema. Tendea watu vile unatamani wakutendee. Wasaidie watu vile unavyotamani na wewe usaidiwe. Watu wa Mungu mmenyamaza sana. Ama hii injili si mzuri. Bwana asifiwe. Nirudi nihubiri ile ingine. Tunanunua magari. Sasa hii gari utanunua alafu ikuwe personal, ikuwe ya kudhihaki watu kweli? Hapana. Wacha turekebishane alafu tununue magari yenye tutasaidia wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidiwe, tupate msingi mzuri, ndio tukipata kubarikiwa na mali, hiyo mali haitakuzuia kufanya ibada mbele za Mungu. Hiyo mali haitakuwa kikwazo kwa maisha yako kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu moyo wako umeinvest in the kingdom, hauko katika hiyo mali. Bwana Yesu given him to be a hindrance between his worship. Bwana asifiwe. Na anytime nilikuwa namwalika mahali hapa, wakati watu wa church, sisi wangwana, amen, sisi bado tunachelewa kufika ibada. Alikuwa anakaa town, wakati huo alikuwa amechukua nyumba town, alikuwa anatokea town anakuja ibada hapa, na nimemwalika, ni mgeni amekuja kuhubiri, lakini alikuwa anafika mbele ya watu wote. Na wakati huo hatukuwa na kanisa imepigwa sakafu hivi, ilikuwa ya vumbi, na utampata na suti yake nzuri, amesimamisha gari yake Harrier pale nje, amelala kwa hii vumbi, hata pastor wa kanisa hajafika. Analilia Mungu kwa sababu ya nafsi za watu. Mtu wa Mungu, leo wewe hujabarikiwa na hivi vitu, hauna, lakini wewe ni kiburi, hata kufika mapema hauwezi. Sasa siku utakuwa nazo. Mtu wa Mungu, hii ibada tutahudhuria kweli? Bwana asifiwe. Hata saizi hauna, lakini huwezi funga. Mtu wa Mungu, siku utakuwa nazo zimejaa fridge, ndio siku utafunga kweli? Atuambiane ukweli, mtu wa Mungu. I'm talking about kingdom investment. Saizi hata una ile kidogo ni ya jasho, unang'ang'ana nayo. Wanasemanga from hand to mouth. Hand to mouth, hand to mouth. Hivyo, hiyo ndio life. Sasa na ukiambiwa ni siku ya maombi, aki. Hiyo ndio siku ulcers zinakuanga mbaya sana. Mtu wa Mungu. Siku utakuwa nazo, utaomba. Hii ni swali tu tutajiuliza, si ndio? If I don't have, na bado ninasumbua Mungu, siku nitakuwa nayo, nitakaa namna gani? So I must learn to humble myself right now, so that when I will have it, nitakuwa ninajua kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Do you know that is the reason why some of us, we have delayed to receive our miracles? Mungu anatamani akubariki, akuinue. Lakini ile kidogo amekupea, hiyo time kidogo unasema sina hii time, ni una invest tu kwingine. Yaani hauna time na Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Siku utakuwa na mali nzuri. Sasa wewe ni unasimamia, Wewe Mungu amekubariki vizuri, Simon. Mungu amekubariki vizuri, una mali, una wafanyakazi. Hiyo siku utaingia church. Utakuwa unasema nimepanga kazi nyingine iko mahali fulani, kazi nyingine iko mahali fulani. Sasa kazi yako ni kutembea kwa gari kwenda kusupervise, au utakuwa na nafasi ya kuingia ibada. Ingia ibada wakati huu. Do you know that is the reason why some of us we are delaying? Our miracles are delaying because when God looks at us, anaona hii nikipeana ndio huyu mtu nimempoteza. Sasa.
Anaambia malaika mbinguni, huyu mtu ni milionea, lakini fanya hivi, hiyo milioni zake na hizo mabilioni usijaribu kumpea zote, mpe 100 leo ya chakula. Unaenda unachapa kajara, unapata 100, 200, unarudi unakula, hiyo imeisha. Anaambia malaika, hiyo ya kesho mweke, mpe tena 200 ya kesho. Yaani wewe ni milionea, bilionea, lakini haiwezi kuja kwa wakati mmoja ikakusaidia. Kwa sababu Mungu ana hofu na wewe. Akikupea, that is the end of you. Utakuwa umekwisha. Yule mwana mpotevu alitamani mali na baba yake akamwambia, hii tu ndio unataka chukua. Jamaa akili ikakorogeka, akaona wanawake, akaona starehe, akapotea nyumbani, akaona nyumbani hakufai, akaona hapa hata siwezi kaa. Hapa sasa mimi ni tajiri kushinda baba yangu. Hii makao ya baba yangu siwezi kaa. Akaamua kutoka, akasema mimi naenda mjini. Kwanza hii maisha ya Geshagi ndio sitaki. Hii maisha ya risafu risafu hii mimi hapana taka. Akaamua kwenda mjini, akapata wajuaji wa mjini, wakamnyorosha, wakaswaga yote, wakamaliza kila kitu. By the time ana realize, hey, alifikiri amebeba mali nyingi, kumbe imeisha. That is how some of us are. Na sasa Mungu anaangalia, anaogopa kuku-entrust na mali mingi. But once you entrust your life to God, and God will entrust his kingdom treasures in you. Once you entrust your life to God, yani umempa Bwana hazina ya moyo wako ni Mungu. Mungu atakuaminia vitu vingi vya hapa duniani. Na hii mwaka tunatamani Mungu atuamini. Amen. Tayari tumeshapewa jina mamilionea. Let me tell you the truth. Kama tunanunua mashamba ya mamilioni, inamaanisha hapa Mungu ameangalia akaona standard ya watu ya mamilionea na mabilionea. And that is why sasa anatuambia mnanunua shamba kwa 1.2 million. Sababu amejua hiyo pesa iko hapa, hawa watu wako nayo. Hawa ndio mamilionea. Lakini je, hiyo standard inaweza kuwa real, inaweza kuja in a reality, in real life? Mungu anaweza kukutrust akupe milioni saizi na utaendelea kukaa kanisani. Bwana asifiwe. Akupe milioni 2 leo, akwambie hii ni yako, na ukuwe mwaminifu useme 200,000. Yaani 1, 2, 3, 4 mpaka 200,000. Hii naitoa tai. Alafu urudi useme na ninatoa sadaka ya 500,000, uongeze total ikuje 700,000. Ubebe yote uweke hapo. Can God trust you to that level? Kama bado, sasa ndio sababu unaendelea kung'ang'ana. Kama una feel kwa moyo wako hii, hey, hiyo ni mingi. Ndio sababu Mungu anasema hapana, mdondolee pole pole. Sasa aendelee, ndio zikifika milioni 1 atakuwa ametoa yote taifa. So out of 1 million Mungu anakupeanga 100 100, unatoa 10, 20 hivyo kulingana na kiwango. Bwana asifiwe. Amen. I'm talking about kingdom investment. Sijui wewe moyo wako umeinvest aje. But Mungu anataka kukutrust. Na je, can he trust you? Can he trust you with his treasures of his kingdom? The Bible says, seek ye first the kingdom of God and its righteousness. But do you know what? People are seeking after the kingdom of God and its wealth, not righteousness. Bwana asifiwe. Hiyo hujaelewa, utaelewa kesho. Watu wengi wako kanisani, Baba nibariki, nibariki, nibariki. The kingdom of God and the richness of the riches ya kingdom. But the righteousness part of it, they don't want. The righteousness part of it is to do what God wants. The righteousness part of it is to invest your heart in the kingdom. When you say, God, hapana, mambo ya moyo wangu hiyo achana nayo. Wewe nibariki tu. Na ndio sababu tunapenda sana kuhubiriwa kwenda ng'ambo, kwenda wapi. Yaani tunatafuta utajiri in the kingdom, lakini hatuko haja na haki ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema utafute ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine, hiyo utajiri utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu akibariki watu wengine hapa, seriously, I tell you the truth, you will not see them anymore. Mungu amekupea gari, sasa unachapa wewe ukiendesha, si gari ya milioni 1, milioni 7, unachapa ndani, unaendesha. Nasema hiyo compound, it is not worth my vehicle, hata ina fence, watoto wata scratch gari yangu. Hapo ndio utaona makosa mingi ya mahali ulipo leo. Utasema hata hiyo hawa watoto wa hiyo kanisa wanarukarukanga sana, wanazungukanga sana, gari yangu ikienda hapo itakwaruzwa. Hawa watoto ni watukutu. Hiyo ndio wakati sasa mwalimu wa Sunday school atapewa lawama, hajui kumaintain watoto wanakwaruza gari. Bwana asifiwe. May the Lord help us. Be yourself even now. Be yourself even later. Wewe baki wewe na umtumikie Mungu. Invest in the kingdom of God. And as you invest in the kingdom of God, God is going to entrust you with his kingdom treasures. Amen.